Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. At-tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Tukiendelea na risala hii fupi au makala hii fupi maa nabii sallallahu alaihi wasallam fi Ramadhan, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Ramadhani, ambacho kimeandaliwa na Sheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazrui wafaqahu Allah. Anasema an-nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yastaqbilu shahra Ramadhan, anaupokea mwezi wa Ramadhan. Kana la yasumu hatta yara al-hilal, ilikuwa hafungi Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka auone mwezi. Ru'yatan muhaqqaqatan, kuonekana ambako muonekano wa kuhakikishwa kama mwezi umeonekana. Ni mmoja ameuona yeye au ametuma masahaba zake wauone mwezi. Na hapa haina maana kwa lazima lazima uone wewe, maana yake ni ile mushahadatu ru'yatil hilal, ni ile kuonekaniwa kwa mwezi. Ni mmoja umeona wewe au umeona watu wengine, lakini umeonekaniwa. Wakana yuraqibu alhilal, na ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuraqib ni yule kutafuta kwa kuchunga sana, na yulahidh, akiutafuta kwa kutazama, kwa kuchunga sana, kufuatilia alhilali, mwezi mwandamo, kwa sababu alhilali ni mwezi mwandamo. Wayamuru bimuraqabatihi, na ilikuwa akiamrisha ufuatiliwe kwake huo mwezi kwa kutazamwa. Fa in akhbarahu rajulun min as-sahaba, fa in akhbarahu, kama atapewa yeye habari Mtume sallallahu alaihi wasallam, rajulun, na mtu min as-sahaba, katika masahaba, annahu raahu, kuwa yeye kuwa ameuona huo mwezi, amara al-ummata bisiyamihi, ilikuwa akiamrisha umma nzima wa Kiislamu wafunge kwake. Wa huwa alqa'il, na yeye ndio mwenye kusema, sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekaniwa au kwa kuonekana kwake huo mwezi. Wa aftiru liruyatihi, na fungueni kuleni kwa kuonekana kwake mwezi huo wa mwandamo. Fa in ghumma alaykum, kama yani utazibwa na mawingu, ai sutira alhilal, kama ule mwezi utazibwa utafichwa, wa ghutiya bighaimi, na ukazingwa au ukafichwa na mawingu, wanahwi, na kitu kinginecho, kuna ukungu, sio kuna ukungu tena nyingine juu, kuna mawingu. Basi fa in ghumma alaykum, kama utafichwa na mawingu, utafichwa na ukungu kwenu nyinyi, utajificha mwezi mwandamo, fa akmilu, basi kamilisheni iddata, idadi au iddata Shaabani 30, mkamilishe idadi ya Shaabani siku 30. Kwa tarehe 29 ya Shaabani watu wametazama hawajauona, watakamilisha siku ya 30. Akasema au iddata Shaabana 30 yawman, au kamilisheni idadi ya siku 30 katika mwezi wa Shaabani. Kwa jambo la kwanza katika mfumo na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kutafanya nini? Kuutafuta mwezi na kuonekana kwa mwezi. Wala watu hawatafunga bila kuonekana kutumia hizi takwim, kalenda na vitu kama hivyo. Lazima uutizame mwezi au kwa habari, ndio hivyo umeonekana, ndio unaitwa habari, lazima umeonekana. Nambari nyingine au jambo jingine, walam yakun min hadihi sallallahu alaihi wasallam, wala haukuwa ni katika mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam taqadduma Ramadhan bisiyam, kutangulia au kuitanguliza Ramadhani kwa kufunga, bisiyam, kwa kufunga, liajili Ramadhani, kwa ajili ya Ramadhani. Akaitanguliza Ramadhani kwa kufunga kwa ajili ya Ramadhani. Mathalan vipi? Ikawa ile ni siku ya 30 ya Shaaban, mtu akasema ihtiyatan, kujinasua na makosa, mimi leo nitafunga.
Lakini nafunga kama leo itakuwa ni Ramadhani ili nipate nini? Ramadhani. Hii ni haramu, ni muharramun alai jambo hili. Tena kwa ijmaa ya wanachuoni haifai mtu akafunga ile siku ya tarehe Shaabani 30 akidai kuwa afunga kwa ajili ya kufanya nini? Kujinasua. Huenda kuna ihtimali, huenda ikiwezekana leo ni nini? Ni Ramadhani, ndio maana mimi nafunga. Hiyo haitofaa, ni haramu. Ndio hiyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hafanyi hivyo. Wakana yanha ummatahu, na ilikuwa akiukataza ummati wake, an tataqaddama Ramadhan bisiyami yaumin au yaumain, ilikuwa akiukataza umma wake an tataqaddama Ramadhan, kuitangulia Ramadhani, bisiyami yaumin, kwa kufunga siku moja kabla, au yaumain, au kufunga siku mbili kabla, min babi lihtiyati, katika mlango wa ihtiyat, kujinasua na makosa. Mtu akafanya hivyo, mimi bwana nafanya hivyo kwa sababu nijinusiwe na makosa, haitofaa, haifai. Wataamuqi, ataamuq ni ile yani mambo kuingia kiundani, yani ndani zaidi, ndo ataamuq, yani ni ile daqiq, yani mtu ya diqa, yani in deep, akaingia chini zaidi. Mimi nafanya hivi kwa kujinasua, yani kuingia in deep, ndani zaidi, ndio taamuq. Ni ile almubalagha fi an-nadhar fi, ni ile mtu yani kuchupa mipaka katika kujinasua na kitu, ndio ataamuq. Faqad qala sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taqaddamu Ramadhan, msitangulie Ramadhani, bisawmi yaumin, kwa saumu ya kufunga siku moja, kwa kufunga siku moja, wala yaumain, au kufunga siku mbili, illa rajulan, isipokuwa mtu ambaye yasumu sauman, ilikuwa akifunga funga fulani, faliyasumhu, basi afunge. Mathalan ilikuwa akifunga Jumatatu na Alhamis, kisha ikasadifu kama ile siku ya tarehe 30 ya Shabani au tarehe 29 ni Jumatatu na Alhamis, ataruhusiwa. Mfano akifunga hii siku za Shabani, akifunga kwa wingi ataruhusiwa. Akifunga saumu ya Nabii Allah Daud, sawa, ataruhusiwa. Na funga kama hizo hapo ataruhusiwa kufanya hivyo. Wakana min hadi sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa katika mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam tabyitu niyati. Kwa jambo jingine, jambo la pili au la tatu. Jambo la kwanza ni kuipokea Ramadhani kwa kutazama mwezi, na jambo la pili kutokuitangulia Ramadhani kwa siku moja au siku mbili. Jambo la tatu, wakana min hadi sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa katika mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam tabyitu niyati, ni kulala na nia, kuilaza nia, mtu alale na nia min al-laili, kuanzia kutokea usiku, kabla alfajiri wa alayhi salam, kabla alfajiri, fi sawmi alfaridati, katika funga ya nini? Alfaradhi. Kwa funga ya faradhi inatakikana kwa Muislamu afanye nini? Alale na nia, alale na nia ndio inavyotakikana kabla ya alfajiri. Wakana yaqul, na ilikuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man lam yubayyit as-siyama min al-layli fala siyama lahu. Man lam yubayyit as-siyama, sawa, yeyote ambaye hakulala na funga, manake min al-layli, kutoka usiku, hakulala na ile nia, kama yeye atakwenda kufunga kutokea usiku, fala siyama lahu, mtu huyo hana funga. Fala siyama lahu maana yake la yujzi'u min anhu sawmuhu, hatolipwa yeye funga yake, alladhi samahu fi fardhi, ambao amefunga katika faradhi. Ama katika sunna itafaa, katika ala alqauli rajih, katika kauli yenye nguvu zaidi. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine imekuja man lam yubayyit as-siyam, yoyote ambaye hakulala na nia ya funga, qabla tulu'i alfajri, kabla ya kuchomoza alfajiri, aina kusudia alfajiri as-sadiq, alfajiri ya kweli, fala siyama lahu, mtu huyo hana funga. Ndio kama tulivyoelezea hiyo. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine, man lam yujmi'i siyama, yujmi' maana yake ay yuhkim an-niyata wal azima, ambaye haja hukumu nia yake na kukata moja kwa moja azima yake, Ani man lam ya'zim alayhi, yule ambaye hajakata moja kwa moja kama yeye atafunga kesho, hakulala na nia, ndio yujmi ni ile ai lam ya'zim, hakukata moja kwa moja kama yeye atafunga jaziman, kwa kesho atafunga kabla alfajiri, kabla alfajiri fala siyama lahu, mtu huyu hana funga. Na nia ya kufunga mwezi wa Ramadhani kuna khilafu baina wanachuoni, lakini madhhabi ya Shafi'ia ambao wanachuoni wengi itia nguvu ni kuwa lazima kila siku fanye nini? Tajdidu nia, nia uifanye upya kila siku, uifanye upya nia, utie nia. Na kutia nia si kunuiza nia, ni kuweka katika moyo, kesho nitafunga. Sawa, baada ya iftari tu pale, kesho nitafunga basi, na wala si lazima usiku. Ukishamaliza kufutari tu ukasema kesho nitafunga basi, katika moyo wako ukakupitikia utafunga basi, haina shida, wala si lazima saa 9 wala saa 10 usiku, la. Kwa sababu wasema Ash-Shafi'i, illa sababu ya kwa nini kila siku weke nia, wasema kwa sababu ni kulli yaumin yaumun mustaqillun, kwa sababu katika kila siku ni siku yenye nini, yenye kujitegemea. Lakini madhhabi ya Malikia wao wasema ukiweka nia siku ya kwanza tu katika Ramadhani itatoshea Ramadhani yote, itatoshea Ramadhani yote. Lakini ihtiyatan, kujinasua na khilafu za wanachuoni, bora kila siku fanya nini, uweke nia mpya, tajdidu nia. Anasema kwa hiyo mtu kama kuweka nia kabla alfajr fala siyama lahu, mtu huyu hana funga, maana yake hatolipwa funga yake ya nini, ya faradhi. Ama saumu ya sunna atalipwa. Wa hadha alhukmu, na hukumu hii min khususiyati sawmi alfaridati, ni katika umaalumu wa funga ya faradhi, ala alqauli arrajihi, katika kauli yenye nguvu zaidi. Kauli yenye nguvu zaidi basi haitofaa, maanake kuna khilafu katika jambo hilo. Amma saumu nafilati, ama funga ya nafila ya sunna, fala yalzamu tabyitu niyati fihi, hailazimu wala hailazimishwi kulala na nia usiku. Saumu ya nini? Saumu ya sunna. Fakad kana an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika sa alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yahdhuru ahlahu, akihudhuria kwa jamaa zake, akiendea ni wake zake anakusudia, akihudhuria kwa wake zake, walam yat'am shay'an ba'du, na ilikuwa bado hajakula nini chochote. Walam yat'am shay'an ba'du, na ilikuwa hajakula chochote. Anahudhuria kwenda kuwasalimia na kuuliza hali. Fayaqulu, akisema hal indakum ghada, je, mna chakula cha mchana? Kwa sababu ghada ni chakula cha mchana, na kile kitendo yenyewe kinaitwa hivi kitendo mwenyewe kitendo au unanijua Naam imamu, kitendo kitakuwa hivi taghadda yataghadda, hal taghaddaita, je, umekula chakula cha mchana? Sawa. Na chakula cha asubuhi inaitwa al-iftar au wajabatul iftar, breakfast. Na chakula cha usiku inaitwa hivi asha, al-asha katika Kiarabu. Kwa hiyo ilikuwa akiuliza hal indakum ghada, je, kuna chakula cha mchana? Fayaquluna, ilikuwa akisema la, hakuna. Fayaqulu, ilikuwa akisema basi inni saim, hakika yangu mimi fanya nini? Nimefunga. Na hiyo ilikuwa ni mchana. Na lakini Ash-Shafi'iyya wao wanasema iwe ni kabla zawali, sawa, yani kabla nini, jua kupinduka. Huko nyuma huko, ina maana ukiweka ukisema basi leo nimefunga, hata kama hujakula daku, hujalala na nia, saumu ya sunna itafanya nini? Itakubalika. Hata ukienda nyumbani, leo chakula hamna, basi mimi nimefunga, itakubalika saumu ya nini? Ya sunna kabla zawali, wao wanasema. Hii ni kauli ya Shafi'i. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo jingine sasa, kwa ina maana jambo la tatu ni kufanya nini? Tabyitu nia. Jambo la kwanza ru'yatul hilal, tena muhaqqaqa, kuonekana mwezi uliohakikiwa. Jambo la pili tumesema kuwa usitangulie Ramadhani kwa siku moja au siku mbili. Jambo la tatu ni tabyitu nia, kulala na nia katika mwezi wa Ramadhani. Jambo la nne, wakana sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam La yumsiku, ilikuwa hajizuilii, anil akli, kutokana na nini? Kula. Ilikuwa hajizuilii kutokana na kula, washurbi, na kunywa, hatta yattali'a alfajr, mpaka alfajiri fanya nini? Ichomoze. Na hapa nakusudia ni nini? Alfajru sadiq, ile alfajiri ya kweli ambayo ni aladhanu thani, adhana ya pili. Lakini iwe huyo muadhini anaadhini ndani ya wakati, ama nje ya wakati hatozingatiwa. Na ili ujue adhana ya kweli, ukae sehemu ambayo kama hasa hasa kama sehemu za baharini kule, hasa hakuna mataa kule, uangalie sehemu jua linapotoka, utaona nini? Weupe wa alfajiri upande wa kulia na kushoto umeenea ule mwangaza. Kwa hasa hasa mawadhini watakiwa siku za Ramadhani wafuatilie jambo hili, waende baharini wakaangalia alfajiri ingia saa ngapi, sawa? Au kama kuna sehemu kuna gorofa unapanda juu pia, lakini usiwe na mataa, kwa sababu ukiwa na mataa hutaona. Wewe sehemu ambayo hakuna mataa ufuatilie, hasa hasa sehemu za bahari au sehemu za maporini pia ufuatilie jambo hilo. Lakini wengi wafuatilie takwimu, makalenda haya, makalenda. Wadhalika amalan, na kwa ajili hiyo kwa akifanyia kazi biqauli llahi ta'ala, kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, wakulu washrabu, wakulu washrabu, kuleni na munywe, sawa. Hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad, basi kuleni na munywe mpaka iwabainikie kwenu nyinyi weupe. Yatabayyana lakum alkhaytu alabyad, wabainikie kwenu nyinyi weupe ule wa alfajiri, kwa sababu khayt ni ule uzi, lakini kusudia maana yake ule weupe wa alfajiri. Min alkhayt alaswadi, kutokana na weusi wa usiku. Min alfajiri, kutokana na alfajiri ya kweli. Kwa maana ni ule weupe wa alfajiri, maana yake ushatoka, na ule weusi wa usiku ushafanya nini? Ushaondoka. Maana yake utaka kuondoka, ndio huo unasambaa kuondoka katika upande, katika jua linapotokea. Basi hapo itakuwa ndio mwisho wa kula. Kwa hiyo watakiwa waadhini wafuatilie jambo hili. Imeeleweka? Kwa wakulu washrabu, kuleni na mwenye, manake al-laila kullahu, usiku wote watu wale, hata yatabayana yadhhar, idhihiri kwenu nyinyi kutokana na weupe wa alfajiri na weupe wa usiku kutokana na alfajiri ya kweli, as-sadiq, alfajr as-sadiq. Kisha akasema waqad adhina, na kwa hakika alimruhusu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam, li Umar an yaqdiya hajatahu, ani atekeleze na amalizie haja yake, min ta'amihi, katika chakula chake, wa sharabihi, na kinywaji chake, baada samai al-adhani, baada ya kusikiliza adhana, baada ya kusikia adhana, atakiwa kama ana chakula amalizie, sawa. Lakini kuna khilafu kuhusiana na jambo hili. Fa Abi Umama radhiyallahu anhu qala, kutoka Abi Umama Allah miradhi amesema, uqimati salatu, ili simamisha sala, maana yake kusudia adhana, yani iliadhiniwa yani adhana ya sala. Walinau fi yadi Umar ibn al-Khattab, walinau na chombo, fi yadi Umar ibn al-Khattab, kiko katika mkono wa Umar ibn al-Khattab. Faqala Umar, akasema Umar radiyallahu anhu, ashrabuha ya Rasul Allah, je ninywe ewe mjumbe wa Allah? Qala na'am, akamwambia kunywa. Fasharibaha, akanywa. Wa thabata annahu qala, na imethibiti kutoka kwake hakika yeye amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha sami'a ahadukum an-nidaa, pindi atakaposikia mmoja wenu adhana, wal ina'u fi yadihi, na kile chombo ni kopo kuu au ni kasi ni glasi iko katika mkono wake, fi yadihi, katika mkono wake, fala yadahu, basi asiiweke, hatta yaqdiya hajatahu minhu, mpaka atekeleze haja yake kutoka kwake, manake amalizie kinywaji chake. Lakini ni swala ambalo wanachuoni wametofautiana kuhusiana na jambo hilo.
Baadhi yao hadithi wameidhofisha, sawa, wamesema hadithi haijathibiti, lakini Sheikh Albani amesahihisha hadithi hii. Ala kulli hali, wengine wakasema waadhini kwa katika adhana hizo wakiadhini nje ya wakati, wakata tawili nyingi, lakini ala kulli hali kutokana na saizi watu wengi hawafuatilii. Pengine wewe muadhini adhini wakati ufanye ushaondoka sana, sawa, au adhini wakati haujafika. Kwa hiyo mtu achunge, asiweke tahdid akasema mimi dakika ngapi. Si vibaya mtu kusema wa bwana, mimi najiwekea kabla ya dakika fulani, akajiwekea tu, lakini asilazimishe watu wengine, basi itakuwa hakuna shida. Na ndo maana fatwa ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah, naye akasema alipoulizwa kuhusiana na jambo akasema alwajibu ala almu'min an yamsika au an yumsika an almuftirati min alakli washurbi wa ghayrihima idha tabayyana lahu tuluu alfajr, akusudia alfajiri ya kweli. Wa kana sawmu fariidatan ka ramadhani wa kasawmi an-nadhi wal kaffarat. Akaendelea we mpaka akasema atakaposikia adhana ya alfajiri ya kweli, wajaba alayhi alimsak, inawajibika kwa kufanya nini? Kujizuilia akisikia adhana ya alfajiri ya kweli. Ama akasema fa in kana almuadhdhinu yuadhdhinu qabla tulu'i alfajr as-sadiq, ikiwa muadhini anaadhini kabla alfajiri ya kweli, lam yajib alayhi alimsak, haiwajibiki kwake kujizuilia, atakula. Wajaza lahu alaklu washurb, itafaa kwake kula na kunywa, hata yatabayyana lahu alfajr, mpaka imbelekee nini alfajiri. Lakini ikiwa ni adhana ya kweli, ni alfajiri ya kweli, basi wajibu bora fanya nini? Ajizuilie, kwa sababu wanachuoni wengine hadithi wamefanya nini? Wamedhoofisha, wanasema hadithi ni dhaifu. Ala kuli hali, mtu atakiwa afanye hivyo ihtiyatan, ajinasue kutokana na makosa, atakiwa aangalie wakati, asije kuwa akala, aichunge sana somo yake ya faradhi. Kisha akaendelea jambo jingine, walaysa min hadihi sallallahu alaihi wasallam, wala si katika mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ma yusamma biadhani al-imsak, ile inayoitwa adhana ya kujizuilia. Hakuna jambo hilo katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au wakati al-imsaki, au wakati wa kujizuilia, hakuna jambo hilo. Naeleka kabla al-fajr, kabla al-fajr, hakuna jambo hilo. Ameeleka kuna adhana maalum hati inaitwa adhana ya kujizuilia, hakuna katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal fa'ala dhalika ihtiyatan min albid'i, bali kufanya hivyo, bal fa'ala dhalika au bal fa'ala dhalika, bali mtu akifanya hivyo ihtiyatan, kwa ajili ya kujinasua kutokana na makosa, basi min albid'i, hiyo ni katika bid'a akifanya hivyo. Inda ahli ilmi, kwa wanachuoni, mtu akifanya hivyo itakuwa ameingia katika uzushi. Qala Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, amesema Ibn Hajar al-Asqalani Allah mrehemu. Kwa kumalizia, min albid'i almunkarati, katika bid'a ambazo zenye kuchukizwa, ma uhditha fi hadha zaman, ni yale ambayo yamezushwa katika zama hizi. Zipi? Min iqa'i al-adhani thani, kuiadhini adhana ya pili, yani kuileta ile adhana ya pili qabla alfajiri, kabla alfajiri binahwi thalathi au binahwi thuluthi sa'atin, kwa kiasi cha yani thuluthi ya jisali moja, yani kabla ya thuluthi ya saa wanaileta. Maana yake kabla haijafika nini ile saa ya kuingia ile nini adhana ya kweli, alfajiri ya kweli, adhana ya pili, kwa chini, yani chini yake, yani ya saa, thuluthi ya saa, sawa, thuluthi ya saa wanaadhini adhana hiyo. Adhana hiyo inaashiria nini? Nasema wanaiadhini fi Ramadhan, katika Ramadhani, wa itfai almasabih, kwa ni jambo lilizushwa, wanaiadhini katika Ramadhani, kadhalika wa itfai almasabih, na ilikuwa wakizima mataa, wanazima mataa, kwa sababu zamani kwa kuna mataa yale kama ya mwita kandili, sio makubwa. Sasa kuna taa hizi kahrabiyu, taa za umeme hizi. Kwa hiyo wakizima mataa hayo, allati ambayo ju'ilat alamatu, zimejaliwa taa hizo kuwa ni alama litahrimi alakli, kwa ajili ya kuharamisha kula, watu wasile tena. Zikishazimwa na maana watu watakiwa wasile tena. Washurbi, na kunywa.
Ala man yuridu siyam, kwa yule ambaye mwenye kutaka saumu kufunga, za'man, hali ya kudai, mimman ahdathahu, katika wale waliozusha jambo hilo, annahu liihtiyati fil ibada, nayo ni kujinasua, kujitoa katika shaka katika ibada. Kwa hiyo unajitoa katika shaka. Kwa hiyo ilikuwa wakiadhini nje ya muda, adhana hiyo ambayo ilikuwa inaita adhana hiyo ni al-adhanu limsak, adhana kujizuilia. Kadhalika kwa akifanya bidaa nyingine, baada muda ushaingia, kufanya nini? Mataa wanayazima ili watu wajizuilie na kula. Wanafanya hivyo wakidai walilozusha ni kuwa tunajitoa katika makosa. Waqad jarrahum dhalika, na limewapelekea kwa hakika jambo hilo limewapelekea, waqad jarrahum, limewapelekea na kuwavuta jambo hilo, dhalika jambo hilo, ila ansaru, mpaka wakafikia, la yuadhinuna, hawaadhini illa ba'da alghurubi, isipokuwa baada ya nini? Hawaadhini mpaka jua kuzama, bidarajatin, kwa daraja moja. Manake jua lishazama, jua likizama tu watakiwa yule mwenye kufunga afanye nini? Afuturu. Sawa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha adbara hahuna, jua likitoka hapa likienda basi faqad aftara saim, amefunguza yule nani mwenye kufunga. Manake tayari atakiwa hale, wala si adhana, ni kuzama jua. Sasa likishazama jua pia wanaliacha kwa daraja moja, sawa, kwa kiasi fulani cha muda, kisha baadaye ndo wanaadhini. Kwa wanachelewa, kama wanavyofanya baadhi ya mashia au mashia wafanye hivyo, wao hawafuturu mpaka nyota zitoke, na haya ni makosa. Wanasema wanafanya hivyo litamkini alwaqti, hadi kumakinisha wakati, ili kujinasua kutokana na makosa, isijekuwa pengine jua halijazama. Faakharu alfitra, au wakachelewesha, faakharu alfitra, wakachelewesha kufungua kula au kufungua mwadhini. Wengine wanasema waajjalu suhur, na wakaharakisha kula daku. Kwa daku wanaila mapema sana na kisha kufungua wanachelewa, ni makosa. Na sunna watakiwa kuharakisha fanya nini? Kufuturu, na ucheleweshe kula daku, daku ile mwishoni tena huko. Wa khalafu sunnata, na wakana kinyume na sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyoagiza kwa watu wakimbilize kufuturu na wacheleweshe kula daku. Falidhalika, na kwa sababu hiyo, qalla anhum alkhairu, ikawa chache kwa wao khairi, ikapungua kwa wao khairi. Wa kathura fihi musharru, na ikakithiri kwa wao shari, shari ikawa nyingi, kwa sababu bid'a ikija katika sehemu lazima shari iongezeke. Wa ila Allahi almushtaka, na kwa Allah tu peke yake ndio mwenye kushtakiwa mambo haya. Kwa maana yake tunamshtakia Allah, yeye ndio atakayehukumu jambo hili. Amesema haya maneno al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari. Na tutafikia hapo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.